Anauliza Muislamu, nimependelea Sheikh uweze kutubainishia kwa kina zaidi maswala ya kufunika uso kwa mwanamke kama si wajib. Wale wanaokazia wanadai bado hawajapata dalili ya kuonyesha kama si wajibu kutoka kwako. Naam, kweli ni masala ya kifiqhi, lakini wenye kumwajibisha mwanamke kuvaa niqab wana haki ya kuitwa wakaziaji, kwa sababu haya masala ya niqab, ukijaliwa kuwa mfunuaji wa vitabu au unajua Kiarabu, wallahi ukichukua vitabu vya wenye kulazimisha kuvaa niqab na wenye wanasema kama ni sunna, kama hautakuwa na ushabiki wowote, utagundua kwamba wenye kulazimisha kuvaa niqab wanakazia. Hilo jina linawastahili, kwa sababu kuna hoja moja nimekutana nayo ikanishangaza sana. Wanasema kuvaa niqab ni wajib ijmaa, yani ulama wamekubaliana, maanake masala ya kuvaa niqab na kutovaa niqab hayana khilaf. Hadha gharibun jiddan, hii ni ya maajabu sana hii hoja. Vitabu vimejaa akwali za ulama nyingi nyingi zimejaa kuonyesha kwamba haya masala ni masala khilafia, na wenye kusema kwamba niqab sio wajib ndio wengi wengi wengi. Nimeona hata baadhi ya mashabab, baadhi ya vijana wanarusha kwenye magrupu yetu hizi nukul, wananukuu kwa baadhi ya watu kwamba masala ya kuvaa niqab ni ijmaa. Kuna shangaa sana. Na sababu nyingine, hilo limemshangaza hata Sheikh Al-Albani, mpaka kwa kweli kwenye kitabu chake kizima Ar-Raddul Mufhim ametumia ili neno kuwaita wenye kulazimisha watu kuvaa niqab kama ni wakaziaji. Ametumia ili neno mara nyingi sana. Alikuwa kuna nafasi alikuwa anafikia dalili zao zinamshangaza. Huenda nisiwezi kuzungumza zote, lakini nitoe tu mfano mmoja wa haya nizungumzayo. Kwenye Ar-Raddul Mufhim karatasi ya 118 anasema Sheikh Al-Albani anna ba'd al-mashayikh al-mukhalifina yatashaddaduna ala an-nasi wa yudallisuna ala qurra'ihim wa yuhimuna anna al-ijma'a ala khilaf aqwali al-khulafa ala khilaf aqwali al-ulama al-mushar ilayhim. Wanakazia na kuficha watu na kuwapunja watu, kuwaonyesha kwamba pako ijmaa katika masala. Kwa masala niqab ni masala ambayo yako wazi sana kwamba niqab sio wajib kwa hizi hoja zifuatazo. Sintotoa zote, lakini niko nazo nyingi tu. Hoja ya kwanza ni kwamba haya masala nitaweza nikayazungumza kwenye vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza, dalili za kuonyesha kama niqab sio wajib. Si ndio umeomba hizo kwenye swali lako? Wanasema wajaziona dalili za aya na hadithi za kuonyesha niqab sio wajib. Sitatoa zote kwa sababu audio yangu nakusudia iwe fupi. Na pili, nitanukuu wengi katika ulamaa na baadhi ya kauli zao kuonyesha kama masala haya yako na khilafu na wengi wanaona kama niqab sio wajib. Na tatu, nitanukuu baadhi ya dalili ambazo wamechukua kwazo na wakajitetea kwazo wenye kusema kama niqab ni wajib. Ala barakatillah, tuanze. Dalili ya kwanza, Qur'ani, Suratu Nur aya 31.
Allah anasema wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha, wanawake wasionyeshe mapambo yao isipokuwa yale yanayodhihirika. Masahaba wengi sana walifasiri isipokuwa mapambo yanayodhihirika kwamba ni uso na vitanga viwili. Aisha radhiallahu anha kafasiri hivyo. Tazama Musannaf Abdurrazzaq na Ibn Abi Hatim, tazama kwenye Ad-Durru Al-Manthur li Imam As-Suyuti, na hata kwenye Musannaf Ibn Abi Shayba, hata Sunan al-Baihaqi, na Ibn Hazmi akasema isnadin sahih. Sahaba wa pili Abdullah ibn Abbas, tazama kwenye kitabu cha Ibn Abi Shayba, kwenye kitabu cha Tahawi, Al-Baihaqi, na Ibn Hazmi akasema pia ni sahih. Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu katika Musannaf Ibn Abi Shayba, Ibn Hazmi akasema ni sahih. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu kwa isnad ameiwasilisha na kuikamilisha Ibn al-Mundhir na Al-Baihaqi akazungumza bila isnad. Abu Huraira kazungumza Ibn Abil Barr kwenye Tamhid. Al-Miswara Ibn Makhrama, tazama kwenye tafsiri Ibn Jarir at-Tabari. Acha basi tunukuu maneno kwa kifupi katika Musannaf Ibn Abi Shayba, mujalad wa 4 karatasi ya 283, katika hii aya wala yubdina zinatahun, kwa upokezi kabisa sahihi Ziyad bin Abi Rabi' an Saleh an Jabir bin Zaid an Ibn Abbas wala yubdina zinatahunna qal alkafu wa ruq'atu alwajh, yani vitanga na paji la uso au na uso. Na kwa hicho kitabu cha Ibn Abi Shayba kutoka Ibn Umar anasema radhiallahu anhu, azinatu dhahira alwajhu walkaffani, mapambo yenye kudhihirika kwa mwanamke ni uso na vitanga viwili. Hiyo aya inatosha. Tulete sasa hadithi. Hadithi ni nyingi, tuzifupize. Sheikh Al-Albani amezitaja kwenye kitabu chake Jilbabul Mar'a, nyingi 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 sana, ambazo kuzibadili ilikuwa ni ngumu sana kwenye kuwajibisha mwanamke kuweka niqab kwenye uso. Na hadithi ya kwanza ambayo ina nguvu sana, inawachosha kuweza kuitoa uinje wake na kuibadili wenye kuwajibisha niqab, ni hadithi maarufu ya Khath'amia, kanat hasna wadia. Huyu mwanamke alikuwa ni mzuri, anawakawaka. Akuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuuliza maswali, fatafiqa alfadlu yanzuru ilaiha wa ajabahu husnuha. Alfadlu ibn Abbas sahabi aljalil akashindwa kumiliki nafsi yake, kabaki anampiga chabo kwa uzuri wake mwanamke. Mtume alifanyaje? Alimwambia mwanamke, bana, unafitinisha, kavai niqab. La, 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 hajamwambia. Mbali Mtume sallallahu alaihi wasallam aliendelea akimbadili Alfadl ibn Abbas asimtizami. Ingekuwa kama niqab ni wajib, hii hadithi iko wazi. Yaani mtu atakayetaka kuitoa hii hadithi kwenye winje wake anachoka, unamsikilia huruma. Niko na kauli hapa za baadhi ya watu waliotaka kuitoa kwenye winje wake, takriban nne. Kauli ya kwanza wakasema hii hadithi hamna uwazi kwamba huyu mwanamke uso wake uko wazi. Wakasema katika tafsiri ya hadithi ni kwamba Huenda huyu mwanamke alikuwa na wakawaka kwenye viungo vyake vya mwilini, na katika lugha viungo pia na kichwa na uso vinaingia katika viungo. Kwa hiyo haya madai yakaanguka hivyo kwa wepesi kweli. Na madai nyingine wakasema la, hii hadithi huyu mwanamke alikuwa kwenye ihram, na ameashiria hata Ibn Hajar alikuwa kwenye ihram, ndio maana hakuwa anavaa niqab. Kwenye Fathul Bari Ibn Hajar alikuwa na mradi Ibn Battal aliporuhusu mwanamke kuacha uso wazi, akasema innaha kanat muhrima, huyu mwanamke alikuwa ni muhrim, ndio maana uso wake ulikuwa wazi. Sheikh Albani akamjibu kwa ufupi, kwa uzuri kabisa, wala yakhfa ala ahli alilm anna hadha aljawab inma yastaqimu law kana la yajuzu lilmuhrima an tughatiya wajhaha bisadl alayhi. Hii hoja imekuwa ni sahihi kama ingelikuwa mwanamke ambaye kwenye ihramu hija na umra si ruhusa kufunika uso wake kwa kitambaa kingine kisichokuwa niqab au kwa jilbabu yake anafunika uso. Ulama wote wanakubali kwamba mwanamke akiwa katika hija au katika ihram inajuzu afunike uso wake kwa kitu kisichokuwa niqab, mathalan kama ile jilbabu yake akaiteremsha kwenye uso au labda akawa na kiushungi akafunika uso, wanakubaliana. Sasa ingelikuwa kama ndio hivyo, Mtume angemwambia bana, siku nyingine utembee na kiushungi, maana walikuwepo wanawake wanajifunika uso wao kama jinsi ilivyothibiti hadithi ya Aisha kwenye ihram, wanafunika uso kwa ushungi, kilichokatazwa ni niqab. Hoja nyingine wanasema hapana, huyu mwanamke alikuwa ameletwa na baba yake mbedui, alikuwa ni mwanamke mzuri, baba yake mbedui anamleta kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam akiona uzuri wake amuoe. Kwa hiyo wanasema kwamba si tunajuzisha mwanamke kutoa niqab katika masala ya uchumba, kama wanataka kumchumbia. Hiyo hoja wamechukua kwenye Musnad Ibn Abi Ya'la kwa njia ya Yunus bin Abi Ishaq an Abi Ishaq an Sa'id bin Jubair an Ibn Abbas, lakini isnadu kwa kila mtu akisikia anaona yuko na majanga. Kwanza Abi Ishaq huwa Sabi' ni mudallis, mpunjaji katika hadithi, hadithi yake inakuwa dhaifu, hakuna tasrih, na pako njia zingine na ila zingine za hiyo ziada kuwa si sahihi. Na pia hata ukichunguza hiyo ziada ni kisa kingine hakiingiliana hichi cha Khathamia. Pia hata tukisema ni sahihi, huyu mbedui kamleta mtoto wake ili Mtume amuone, sio kusema eti alimleta au Mtume alikuja kumchumbia, kwa sababu hawaruhusu kumpeleka mtoto wako bila niqab, wenye kuwajibisha niqab binti yako kumpeleka kwa mchumba wake na pako watu wengine eti waonane, hawaruhusu hilo. Sasa vipi litaruhusiwa hapa katika hii hali? Kwa hiyo hadithi ikawa haiwezekani kujibiwa, ikawa ni hoja ya kuonyesha kwamba niqab ni sunna. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili, hadithi maarufu, ipo katika Sahihi al-Bukhari. Mwanamke alikuja kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, jitu liahaba laka nafsi, nimekuja e Mtume, najitoa unioe. Mtume akamtizama yule mwanamke juu mpaka chini, hakumpenda yani. Wakaikubali hadithi ni sahihi waliowajibisha mwanamke kuvaa niqab, lakini wakasema hii hadithi katika masala ya kuchumbia, lakini cha ajabu ni msikitini. Hadithi hii kama jinsi ilivyopokelewa kwenye vitabu tofauti ilikuwa ni msikitini. Mpaka Sheikh Al-Albani ameshangaa akasema, wa innama hiya aradat nafsaha alayhi salatu wassalam, Kama huwa sarihun alhadith wa kana dhalika fi almasjid. Huyu mwanamke alikuja msikitini, ndio anamwambia Mtume niowe. Mtume akamtazama. Wa ala mar'a min Sahl bin Sa'd rawihi, na mpokezi wa hadithi aliyepokea hadithi Sahl bin Sa'd kamuona. Walqaumu alladhina kana fihim, na walikuwepo msikitini watu wengi wanamuona mwanamke kama kisi ilivyo kwenye riwaya ya Bukhari. Aya, sasa je, wenye kuwajibisha niqab wanaruhusu mwanamke avue niqab aje kwa mchumba wake, watu wako wapo wamejaa wamuone? Wanaruhusu? Hawaruhusu. Sasa kama waruhusu, basi hadithi hii imeruhusu wazi kabisa kama niqab sio wajib. Wanajibu waje sasa? Kwa kweli majibu ambayo utayapata katika hizi hadithi yanachekesha. Hadithi ziko nyingi, hata tuchukue tu ya mwisho ili audio isizidi kuwa ndefu. Hadithi ya mashuhura ya Asma binti Abi Bakr radhiyallahu anhu, Asma binti Abi Bakr radhiyallahu anhuma alipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambiaje? Innal mar'ata idha balaghat al-mahida lam yasluh an yura minha illa wajhaha wa kaffaiha, mwanamke akishavunja ungo haifai yani haifai aonekane isipokuwa uso wake na vitanga vyake viwili. Hii hadithi hawakuwa nafasi ya kuidhoofisha, hawakuwa nafasi ya kuijibu isipokuwa kuidhoofisha, na iko na njia takriban nne. Udhaifu wake ni mdogo mdogo, unapeana nguvu, na hii ni kaida walikubaliana wana wa hadithi wote katibatan, kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mtu atakayekuja kusema kama ni njia, atakayekuja kuthubutu kusema kama hapana, hao ni watu wa hadithi wa leo ndo wanasahihisha hadithi kwa njia zake nyingi. Kosa lao liko, kosa lake mwenye kusema hivyo ni likubwa sana, likubwa sana, anakhalifu dalili nyingi sana, nyingi kweli za ulama kuanzia qadiman wa hadithan. Hadithi iko na udhaifu mdogo, njia zikawa nyingi na kuwa ni sahihi, na hii hadithi ni sahihi, iko wazi katika masala, na ndio maana wakaisahihisha wengi katika vigogo wa zamani kama al-Imamu al-Baihaqi, al-Imamu al-Mundhiri, al-Imamu al-Dhahabi. Ama walioidhoofisha walitumia njia na uslubu mwingi wa kuidhoofisha, lakini wote hauna hoja. Kuna wenye wanazungumzia njia moja wanaidhoofisha, wanasahau zingine, na hapo hakuna hoja. Kuna wengine wakiingilia hii hadithi wanamzungumzia mpokezi, wanaleta maneno ya ulamaa ya kumjeruhi huyo mpokezi, wanaacha maneno ya kumsapoti, wakawa wamefanya kosa katika elimu ya hadithi. Inabidi ukusanye maneno yote ya sampuli mbili. Na hoja nyingine wanasema Asma hichi kipindi alikuwa bado angaliki mdogo, lakini sio sahihi. Hayo ni madai, hoja yake ni finyu, kwa sababu hata Ibn Hajar aliponukuu ya hadithi alisema anna dhalika kana ba'da bulughi Aisha radhiyallahu anha bisinin, yani hilo limetokea Aisha ameshabaligh kwa miaka mingi. Na wengine wakadai kwamba yahtamil annahu kana qabla nuzul alhijab, inadhaniwa kwamba hii ilikuwa ni kabla ya aya ya hijabu haijashuka. Lakini katika kaida ambazo zipo katika ilmu, Ibn Hajar ametaja kaida an-naskhu la yathbut bilihtimal, kusema kitu kijulikane kama kimefuta dalili imefuta nyingine, hiyo haiwezi ikapelekwa kwa dhana, lazima paje hoja. Mpaka al-Imam Ibn Hazm kwenye al-Ihkam fi usul al-Ahkam anasema innahuma mansukhatani la yajuzu al-amal bihima illa binassin jali au ijma'. Yani ukisema kitu kama Ni kimevutwa, yani dalili zimevutana, hilo halikubaliki mpaka, yani ukisema hizi dalili zimevutwa au zimevutana, moja imevuta nyingine, kwa hiyo haijuzu kuitumia, hilo halikubaliki mpaka ije dalili kwa wazi, nasun jali au ijma au ulama wamekubaliana. Tuache kwanza hizi hoja, aya moja na dalili au na hadithi tatu, tuache zingine nyingi ili tufupize. Ishafika kwenye dakika 20, sijamaliza hata. Wingi wa dalili hizo mpaka Sheikh Al-Albani kwenye Ar-Radd al-Mufhim kwenye karatasi ya 41 akasema qad jaat ahadithu kathiratun fi kashfi an-nisa'i liwujuhihinna wa aydihin, zimekuja hadithi nyingi za kuruhusu wanawake kufunua na kuacha wazi nyuso zao na mikono yao. Yablughu majmu'uha mablagh at-tawatur al-ma'nawi 'inda ahli al-ilm. Hizo hadithi zimefikia daraja ya mutawatir, yani ya wengi sana. Mutawatir ni ile habari ambayo umeletewa na watu wengi, unakuwa hauna shaka kama ni habari ipo sahihi. Mfano kama wewe hujawahi kwenda China, lakini wewe hapo ulipo, japokuwa hujaenda hujajionea China kwa macho yako, hauna shaka kama ipo, kutokana na jinsi watu wengi washakwambia hivyo. Kwa hiyo ndio maana hadithi hizo amila biha jumhurul ulama, wengi katika ulama wakazitumia kama mwanamke sio vibaya kuacha uso wake wazi. Walakin almuqallidina almutaassibina qad sallatu alayha aidan maawil at-takhrib wat-ta'dim bitawiliha wa ta'tiliha wa ibtali maaniha wa dilalatiha wa dilalatiha adh-dhahira albayina. Lakini tatizo la baadhi ya watu wenye kuigia, wenye ushabiki, dalili hizo na hadithi hizo wamezielekezea mashoka yao, wakaanza kuzibomoa na kwa kuzibadilisha na kwa kubatilisha maana zake na dalili zake ziko waziwazi, kama faalu bi aqwali al-a'imma, na hawakufanya hivyo kwenye hadithi, hata maneno ya ulamaa. Nimeona kwenye baadhi ya vitabu ili neno la thubutu kusemwa, ajmaa almuslimuna ala anna wajha almar'ati auratun wa annaha tumna an takhruja safirata alwajhi, eti walikubaliana Waislamu kama uso mwanamke ni uchi na mwanamke aziwiliwe kutoka uso wake uko wazi. Wallahi inaandikwa kwenye vitabu vya wana wa elimu. Mpaka Sheikh Al-Albani alipoona hii hoja imemshangaza sana, akafikia kusema yaf'al hadha wa huwa ya'lamu fi qararati nafsihi alla ijma'a fihi. Inakuwa vipi mtu afanye hivyo, anukuu maneno kama haya na yeye anajua kwamba haya masala hakuna ijmaa? Bali kinachoshangaza sana ni kwamba kauli za wengi ziko kinyume na hivyo. Tazama kwenye kitabu cha Sheikh Al-Albani Ar-Radd al-Mufhim karatasi ya 26. Vipi mtu atasema maneno kama hayo? Na ulamaa walipoandika masala kwenye vitabu vyao wameweka wazi kama haya masala yako na khilafu. Mpaka Sheikh Al-Albani ameshangai kauli akafika kusema fa inna al-khilafa fiha qadimun la yakhlu minhu kitabun min al-kutub al-mutakhassisa fi bahth al-khilafiyat. Masala haya kuna khilafu inajulikana tangia huko zamani. Hakuna kitabu kinachokosa haya masala kuonyesha kama ni masala ya khilafu, ikiwa ni kitabu cha kuzungumzia khilafu za ulama. Kisha tumsikize Ibn Hazm kwenye Maratibul Ijma, kitabu chake cha muhimu, anasema wattafaqu ala anna sha'ra al-hurra wa jismaha hasha wajhiha wa yadayha awra واختلفوا في الوجه واليدين سبحان الله حتى أظفارها أعورة هي أم لا. Wamekubaliana ulama, wamekubaliana kwamba nywele za mwanamke na mwili wake licha au toa uso na mikono miwili ni uchi. Wakatofautiana kuhusu uso na mikono miwili. Wakafikia kutofautiana hadi kwenye makucha ya mwanamke, je, ni uchi au sio uchi? Ibn Hubaira al-Hanbali kwenye kitabu chake Al-Ifsah anukuu kwa Abu Hanifa anasema kulluha aura illa alwajh walkaffain walqadamain, mwanamke yote, mwanamke ni uchi isipokuwa uso, vitanga viwili na vikanyagio, sio uchi. Na akanukuu ndo kauli ya Imam Malik na Shafi'i anasema kulluha aura illa wajhaha wa kaffaiha, mwanamke yeyote ni uchi isipokuwa uso wake na vitanga vyake viwili. Na ndio kauli ya Imamu Ahmad kwenye moja katika riwaya, kulluha aura illa wajhaha khassa, anasema mwanamke yote ni uchi isipokuwa uso wake. Na ndiyo kauli ambayo ina nguvu kwenye madhehebu ya Imamu Ahmad na ikachukuliwa na vigogo katika madhehebu ya Imamu Ahmad. Tuliposema kwamba ndio kauli ameichagua vigogo katika madhehebu ya Imamu Ahmad, wakina Ibn Qudama, wakina Ibn Muflih. Ibn Qudama anasema law kana alwajhu walkaffani aura lama haruma sitruhuma binniqab لأن الحاجة تدعو إلى كشف الوجه للبيع والشراء والكفين للأخذ والإعطاء. Ingelikuwa kama uso na vitanga vya mwanamke ni uchi, haingekatazwa niqab, kwa sababu niqab ni haramu mwanamke kuvaa kwenye umra. Ingekuwa kama ni uchi kwenye umra na hija, basi haingekatazwa. Utakataza vitu ambavyo ni wajibu. Pia hata ndani ya swala mwanamke alikatazwa kuvaa niqab na kuvaa magan. Ibn Qudama anaendelea asema, kwa sababu haja inamuomba mwanamke kufunua uso, kwa sababu aende sokoni kununua, kuuza na mikono yake kuna haja afungue kwa sababu ya kumpa mtu na yeye apewe. Tizama kitabu al-Insaf utayaona haya. Hata Ibn Taymiyyah amekariri haya kwenye kitabu chake Al-Fatawa juzuu ya 15 karatasi 371. Ibn al-Muflih kwenye kitabu chake adhim kiitwacho Al-Adabu Shar'iyya kwenye juzuu ya kwanza karatasi ya 316 anaandika, hal yasughu al-inkaru ala an-nisa'i al-ajanib idha kashafna wujuhahunna fi at-tariq, je, tuwakaripie wanawake ambao si maharimu wanapofunua na kuacha wazi nyuso zao njiani. Wale wanasema hapana, masala khilafu ya ulamani ni ndani ya swala. Anasema njiani. Yambani aljawabu ala anna almar'ata hal yajibu alaiha sitru wajhiha au yajib ghad an-nadhari anha. Haya ni masala yanachezea. Je, mwanamke ni lazima kufunika uso au ni yule mwenye kumtazama ndio lazima atazamishe macho yake chini? Fil mas'alati qawlani, anasema katika masala pako kauli mbili. Qala al-Qadi Iyad fi hadithi Jabir radhiyallahu anhu qala, Qadi Iyad anasema kwenye hadithi ya Jabir alipomuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu kumtazama mwanamke jicho la kushtukiza hakukusudia, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaniamrisha nisitizame tena. Alipokea hadithi ya Muslim. Qala al-ulama rahimahumullah ta'ala, wa fi hadha hujja ala annahu la yajibu ala al-mar'ati an tastura wajhaha fi tariqiha wa innama dhalika sunnatun wa mustahabbatun laha wa yajibu ala ar-rajuli ghaddu al-basar anha fi jami'i al-ahwal illa li gharadin shar'i. Huyu ni Qadhi Iyad. Ulama wanasema katika hii hadithi ya Jabir kwamba ukitazama jicho la ghafla la kutokusudia basi usitizame tena, kuna hoja kwamba si lazima mwanamke kufunika uso wake akiwa njiani, sio ndani ya swala, njiani. Kufunika mwanamke uso ni sunna, inapendeza.
Ni juu ya mwanaume sasa yeye ndo atizamishe macho chini kwenye hali zote, isipokuwa pakiwa malengo ya kisheria yapo, inajuzu umtazame mwanamke malengo ya kisheria. Mathalan kama uko unaongea naye, humtazami kwa kumtamani, humtazami kwa shahwa, unataka muongee naye, umpe mnaongea kuhusu umnunulie iko nauzisha au akununulie unauzisha, hilo lina tatizo. Ibn Muflih kayasema haya kwenye kitabu chake Al-Adabu Shar'iyya. Huyu Ibn Muflih ni nani? Ibn Muflih ndio ile Ibn Taymiyyah aliwahi kumwambia, ni katika wanafunzi wa Ibn Taymiyyah, alimwambia hivi, ma anta Ibn Muflih bal anta Muflih, wewe sio Ibn Muflih, mtoto aliyefaulu, wewe ndio umefaulu wewe. Waqala Ibn Qayyim, Ibn Qayyim alimwambia ma tahta qubba alfalak a'lam bimadhhab al-Imam Ahmad min Ibn Muflih, hakuna chini ya mbingu anayejua madhehebu ya Imam Ahmad kuliko wewe Ibn Muflih. Ndio anasema maneno, anasapoti kauli ya Imam Ahmad, anasapoti kauli moja katika zile kauli mbili. Hal ba'da al-yaqini shakkun akada an-nassu ma hawahu al-kalamu. Hivi baada ya hii bayana mtu atakuwa na shaka tena kama kufunika uso mwanamke ni jambo la sunna tu, sio la wajibu? Kuna mtu atakuwa na shaka na hilo? Nimetaka nitoe dalili pia za watu wenye wamejitetea kwamba mwanamke ni wajibu kuvaa niqab, lakini naona dakika zimeenda mbali. Ikihitajikaga siku nyingine kubomoa dalili zao ndio nitabomoa, lakini hivi acha ni angue nanga na kauli moja muhimu sana. Alimamu Tahawi anasema katika madhhabi ya Abu Hanifa, ubiha linnasi an yanzuru ila ma laysa bimuharram alayhim min an-nisa ila wujuhihinna wa akuffihinna wa haruma dhalika min azwaji nabii sallallahu alayhi wasallam, wa huwa qaul Abi Hanifa wa Abi Yusuf wa Muhammad. Inajuzu watu wanajuziwa, inajuzu watazame kwa wanawake vitu ambavyo visikuwa haramu kama uso wa wanawake na vitanga vyao, na hilo ni makosa kwa wake ze Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam al-Baghawi anasema la yajuzu, kwenye Sharh Sunna taban, kwenye karatasi ya 516, la yajuzu lirajuli an yanzura ila shay'in minha illa alwajh walkaffain illa inda khawfi alfitna, haijuzu kwa mwanaume kumtazama mwanamke sehemu yoyote isipokuwa kwenye uso wake na vitanga vyake viwili, isipokuwa akiogopea fitna. Maneno ya ulama yako mengi, yani ulama wenyewe wanasema kwamba si wajibu, ndio wako wengi kuanzia kwenye maswahaba kuteremka, lakini mtu anasubutu kusema ni ijma. Wallahu almushtaka, tunamshtakia Allah habari za ulimwengu wa leo.